Njombe ambako tunaambiwa wananchi katika wilaya ya Ludewa wameipongeza serikali kwa kuwaboreshea huduma mbalimbali za kijamii zikiwemo sekta ya afya, umeme na miundombinu ya barabara. Rose Chapewa ambaye alisafiri mpaka huko anatuletea taarifa ifuatayo.
Wananchi hawa wanaipongeza serikali kupitia mbunge wao Deo Filikunjombe kwa kuboresha huduma za kijamii hususan suala zima la afya na kupeleka wataalamu kwenye migodi ya makaa ya mawe.
Sasa kwa upande wa huduma za afya umeboreshwa tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa kwa kweli ukienda hata upande wa zahanati, hospitali, huduma zao ni nzuri kwa ujumla.
Tumechimba Liganga na Mchuchuma kwa ajili ya mkaa wa mawe na kule Liganga kwa ajili ya chuma. Amejaribu kuishawishi serikali kupeleka sample kwenye maabara kwa kupima na kutoka kwa ajili kwa niaba yake yeye mwenyewe kwa kweli ametoa misaada mingi sana kwa jamii, kwa huduma za jamii.
Hatuna sababu ya kuendelea kubadilisha wabunge wakati mafanikio tunayakuta. Shule zinajengwa, barabara tumeziona.
Awali wazee wa wilaya hiyo katika hali isiyo ya kutarajia wameandamana na kumchukulia fomu mbunge wa jimbo la Ludewa Deo Filikunjombe na kumpelekea nyumbani kwake wakimtaka kugombea tena nafasi hiyo. Kwa upande wake mbunge huyo akawataka wananchi kuhakikisha wanaitunza miradi ya maendeleo iliyofanyika sambamba na kukiri mapungufu yake, huku akiwataka kutokuwa na tabia ya kibaguzi.
Wajibu wangu ni kutenda haki kwa wote bila kubagua. Na wakati watu hapa wamesema mbunge wewe Manda, mbunge wewe Ukisi, kwa nini? Mbona nguvu unaweka zaidi Ukisi kuliko Milimani? Ukabila haufai. Sasa unauliza kwa nini? Mbona fedha nyingi unajenga barabara kwenda Rupingu? Huku ni wenzetu.
Rose Chapewa, Channel 10, Ludewa, Njombe.